Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, leo Sheikh Sharawi katika hikma zake anatuambia rahmatullah alayhi, anasema akbaru alamat husni dhanni billah istimraruka bidua wa anta muqinun bil ijaba hatta wa in taakharat, hatta wa in taakharat fa anta ta'lamu imma an tahsul alayha au yadfa'u anka biha su. Sheikh Sharawi Allah yarhamu anasema akbaru alamati husni dhanni billah istimraruka bidua wa anta muqinun bil ijaba hatta wa in taakharat fa anta ta'lamu imma an tahsul alayha au yadfa'u anka biha su. Na maana maneno haya kwamba akbaru alamat husni dhanni billah, katika alama na dalili zilizokuwa kubwa ya kwamba mtu ana dhana njema juu ya Mola, na sisi tunatakiwa siku zote tuwe na husni dhanni billah mpaka dakika ya mwisho ya kutoka roho, uwe kwamba una dhana njema juu ya Mwenyezi Mungu, kwamba yeye mwingi wa rehma na kwamba atakusamehe makosa yako na kwamba wewe unarudi kwa unyenyekevu na inshallah Mwenyezi Mungu atakuwa radhi na wewe. Husnu dhanni billah, arhamur rahimin, mwingi wa rehma. Anasema duuni astajib lakum, niombeni nikupeni. Kwa hivyo hapa ukiwa na dhana njema juu ya Mwenyezi Mungu, hata uko na mambo yako bado hayawi, endelea istimraruka bidua. Yule mtu ambaye anaendelea kuomba dua tu, istimraruka bidua wa anta muqinu bilijaba, na unayaqini kwamba Mwenyezi Mungu atakujibu. Kule kuendelea kwako hujavunjika moyo, uko katika subra na kuomba tena na tena, ile peke yake ni dalili ya kuonesha kwamba una husnu dhanni billah, dhana yako njema juu ya Allah. Unaendelea tu kuomba wa anta muqinu bilijaba, na unayaqini kwamba Mwenyezi Mungu atakupa, hata wa in taakharat, hata ikiwa kile ulichokiomba kitachelewa. Fa anta ta'lam, unajua vizuri kwamba imma an tahsul alaiha, kwamba itafika wakati Mwenyezi Mungu atakupa kile wakati ambao yeye ndio anaona ni munasab kukupa, au ikiwa hajakupa, yadfa'u anka biha su, pengine ile uliomba Mwenyezi Mungu amekuonea wewe ni bora zaidi kukuondoshea jambo baya lisikufike, ikawa ombi lako limegeuzwa kwa jambo lilokuwa muhimu zaidi kwako wewe. Lau ungelijua kwamba Mwenyezi Mungu amekuondoshea baya lisikufike, maafa asikufike, na ungeliulizwa wewe unataka uondoshewe maafa au pewe kile ulichokiomba, utasema niondoshewe maafa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anajua na yeye ana rehema zaidi na ana hikma wakati anapokupa jambo unaliomba au wakati anapolizuia asikupe, ujue kwamba nakupa, lakini kwa njia anayojua yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu, wewe hujui. Uendelee kuwa na husna dhanni billah na uwe na yakini kwamba Mwenyezi Mungu haliwachi jambo ila atakupa tu insha Allah.